Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kauli mbiu ya miaka 61 ya uhuru ni amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Miaka 61 ya uhuru, sisi tunafanya maadhimisho haya kwa kufanya kazi mbalimbali kama jinsi ambavyo mtangulizi wangu amezungumza hapa. Tunafanya kazi mbalimbali zikiwepo za usafi, masuala ya kujitolea, lakini pia tunafanya kumbukizi kazi mbalimbali ambazo zimeshafanywa za kimaendeleo kuletea maendeleo wananchi Tanzania katika miaka yote ya 61 ya uhuru. Sasa mnaweza mkafahamu nchi hii hapa imetoka wapi kwa wale ambao wamezaliwa zamani kidogo, lakini kwa wale ambao wamezaliwa hivi karibuni pia ni nafasi nzuri ya kuweza kutambua nchi yetu imetoka wapi. Nchi yetu imepiga maendeleo makubwa sana katika nyanja zote. Ukiangalia kwenye nyanja za uchumi utaona maendeleo yake, lakini ukiendelea kwenye ujenzi wa miundombinu, serikali ya Tanzania awamu ya sita mmeona ikiendelea na ujenzi mbalimbali, na hii ni lazima tufanye makumbukizi. Ukiangalia upande wa elimu, tumejenga madarasa mbalimbali, na hasa katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 2.2 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yapatao 110 na ujenzi unaendelea katika kata zetu. Kwa hiyo tunapofanya shughuli hizi hapa tunafanya makumbukizi na maendeleo ambayo tumeshafikia. Najua tunazo ratiba mbalimbali ambazo tutaendelea kuzitekeleza katika manispaa yetu ya Ilemela, katika wilaya yetu ya Ilemela, na hii ni kama tumeanza mwanzo, na tumeanza mwanzo kwa kuwachagua Kiloleli hapa kwa sababu ni soko kubwa la maeneo yetu. Tunafanya hivi sio kwa sababu tunataka kuhimiza usafi wa leo, tunataka tujenge utamaduni wa kufanya usafi. Tunapofanya usafi, maeneo yetu yakawa safi, maana yake na afya zetu zitakuwa safi. Tutaepusha gharama za fedha ambazo tungeweza kuzitumia katika magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha mlipuko wa usafi. Kwa hiyo hii tumeichukua kama sample kwa upande wa Kiloleli, maana yake hii iwe mfano kwa kata zote katika manispaa yetu, wananchi waendelee kufanya usafi. Hali kadhalika katika maadhimisho haya tutafanya mashindano katika watoto wetu, tutawashindanisha katika masuala mbalimbali ikiwemo habari za insha. Kwa mfano siku ya Alhamisi na Ijumaa tutafanya mashindano katika mashule yetu mbalimbali, shule za sekondari, shule za msingi. Tutafanya maadhimisho hayo kwa kuwashirikisha watoto wetu ili pia tuweze kufanya midahalo mbalimbali na makongamano, na siku ya tarehe 9 tutakuwa tunahitimisha katika manispaa yetu ya Ilemela. Katika nyanja ya kijamii, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kisiasa, tutaangalia miundo mbinu, ujenzi wa miundombinu tulipofikia na wapi, nini tunatakiwa tufanye kama wananchi katika kusapoti na mambo gani ambayo yanafanyika katika kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hiyo niwatake wananchi wote wa Ilemela tuweze kujitokeza katika shughuli mbalimbali kulingana na ratiba ambayo tutaendelea kuitoa. Lakini kwa kuanzia siku ya leo tumefanya usafi hapa, najua hata maeneo mengine wanaendelea kufanya usafi na shughuli zingine za kimaendeleo. Lakini pia tutapata fursa ya kuwatembelea wagonjwa katika hospitali zetu na kujionea namna gani ambavyo wanapata matibabu bora kabisa, kwa sababu miundo mbinu imeshakamilika, hospitali nyingi zimeshajengwa kwa kiwango kizuri, na hii inatupa historia njema ya kuonyesha kwamba nchi yetu inapiga hatua tangu miaka 61 ya uhuru. Nichukue fursa hii kukushukuruni sana wananchi wa hapa soko la Kiloleli kwa kujitokeza kwenu kwa wingi na kuweza kushiriki katika usafi huu ikiwa kama sehemu ya maadhimisho.
Naitwa Kalala Magafu Egata, mwenyekiti wa soko la Kiloleli wilaya ya Ilemela, lakini pia mwenyekiti wa masoko wilaya ya Ilemela. Ni kweli kwamba tupo kwenye zoezi la usafi ambalo tumekutana na viongozi wa wilaya katika soko letu na zoezi linakwenda vizuri, lakini pia tunaomba zoezi liwe endelevu kama tunavyoona na ili maeneo yetu yaweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo tunashukuru kuwaona, lakini pia tunafurahi kushirikiana nao kufanya usafi huu katika eneo letu la biashara ambalo ni soko la wafanyabiashara na la wajasiriamali wilaya ya Ilemela. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara ni kuzidi tu kuwahimiza waendelee kufanya usafi na kushirikiana nao kama sisi viongozi wao kwa pamoja. Ukitazamia hali ilivyokaa, kwa sababu tunakwenda majira haya sasa ni kipindi cha mvua, inatakiwa kweli usafi ufanyike, so lazima tushirikiane nao. Kwa hiyo tuko pamoja na tutaendelea kufanya usafi kama kawaida. Mwitikio upo vizuri leo na sio leo tu, Na siku nyingine mwitikio upo vizuri, kwa sababu sisi tumeweka utaratibu ambao ni mzuri kwamba kila Jumamosi kwanza kabla ya mwisho wa mwezi tunafanya sisi usafi. Kabla ya kufungua biashara yetu tunafanya katika mazingira yetu vizuri, lakini pia inapofika mwisho wa mwezi tunafanya usafi vizuri. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kweli.
Mimi naitwa Paulo Nathanaeli, ni afisa afya wa kata Ibungilo. Leo tumekusanyana kufanya usafi kwa ajili ya maadhimisho ya tarehe 9 Disemba. Kwa maadhimisho ya siku ya uhuru, tunaanza kufanya usafi kwenye eneo la soko la Kiloleli. Mwitikio kwa leo umekuwa mkubwa sana. Wananchi wote wanaofanya biashara kwenye eneo la soko la Kiloleli hapa Uzandizi wameitikia kwa wingi sana. Na wamehudhuria kwa wakati asubuhi mpaka dakika hii tunaendelea na usafi kama kawaida. Wafanya biashara ninachowaomba kufanya usafi wa kila siku na takataka zao zote zikusanywe na zipelekwe kwenye eneo linalohusika, ili kuepukana na magonjwa ya mlipuko.
Kwa jina naitwa Kalista Chuo, ni mfanyabiashara wa hapa. Mimi nauza mboga mboga. Tuko humu humu unavyoona tunafanya usafi humu. Kwa kweli mimi hili zoezi nimelifurahia sana. Nilikuwa sijui, lakini nimetoka tu kukuemea na kuja kukutana na usafi na mimi nikabidi niungane nao. Kwa hiyo ni vizuri tukahamasishana hivi hivi kila mwaka, basi hii tarehe, yani ili zoezi liendelee hivi hivi. Mimi kwa hiyo nawashukuru uongozi wa soko, kamati ya soko ya inayohusika na usafi kwa kutuhamasisha siku hii ya leo. Na nadhani tunafurahi, wengine walikuwa wajui, wamefika tu kwa kumbana nalo. Mimi nimeona ni vizuri na tuendelee zoezi, maana nadhani usafi humu naona usafi hauko vizuri sana, lakini naona waendelee hivi hivi ili mazingira yetu yawe katika hali ya usafi, kutokana na hali ya mvua hii na nini na nini. Najua Mungu atasaidia tuendelee vizuri.
Kwa majina naitwa Gilbert Nganzi, ni mfanyabiashara wa soko hili la Kiloleli, soko kuu la wilaya. Siku ya leo imekuwa siku ya pekee sana ambayo kimsingi tumeungana na viongozi wetu wa wilaya kwa swala zima la kuadhimisha sikukuu zinazokuja za uhuru. Lakini pia tumefurahi, tumekuwa na mwamko, tumefanya usafi kwa furaha, kwa ushirikiano na viongozi wa wilaya. Kimsingi tumefanya vizuri zaidi, na tunachoomba au kusii, ingekuwa vyema zaidi miamko kama hii kuhamasishana kuwe kunatokea mara kwa mara, hata kama sherehe hizi zitaisha, lakini ushirikiano uendelee kuwepo. Ni swala ambayo inatupa hamasa na kuonyesha kwamba tuko pamoja na uongozi wetu wa wilaya, lakini na uongozi wetu wa soko. Kimsingi tumefanya vizuri kama mnavyoona, mazingira yamekaa vizuri, watu wameitikia, tuko wengi, takribani watu wanaenda kama 2000 au 1000, na kwa hiyo kimsingi tumeendelea kufanya kwa moyo wa upendo na kwa kuchangamka bila kulazimishwa. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo limetutia moyo asubuhi ya leo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.